Tukaenda kuchota maji si pale sehemu, ndugu yangu, tulikutana na wenzetu pale, tukakutana na watu mbalimbali. Ina maana tunachota maji aisee, mimi ndio nilikuwa ndani nachota, yani tunapeana zamu, wewe unachota hapo dumu, unampa mwenzako, unampa mwenzako mpaka anatoka wapi? Mpaka anatoka mpaka nje. Sasa mwanangu, mtihani ulipotokea pale, mimi niko ndani pale nachota, ghafla tu nasikia ha, Chibwilwa, yani wanaongea kilugha chetu yani Chibwilwa, yani tumekutwa. Wanakimbia pale. Sasa vipi? Tayari roho yangu ghafla imesha taharuki tu ghafla hivi. Kutoka nje mwanangu. Aisee hapa toshi ndugu yangu. Ni kijani tupu. Yaani kijani tupu huwezi ukaamini ndugu yangu. Yaani pale kwambia ni gemu. Yaani huwezi yani hata hivi kuangalia mwenyewe unaona aibu. Nikaambiwa hapa leo ndio umekwama. Wale wenzangu wengine wamekimbia. Ina maana mimi si ndio nilikuwa ndani. Walipiga bunduki wale walifanya nini? Waliwakosa. Askari wa polini tunaita magemu yani. Wanaolinda wanyama pori yani ili majangili wasema majangili yani ni sisi ambao wawindaji haramu ndio majangili sasa. Aisee, huo msala bwana, acha ndugu yangu. Huo ndio mwisho wangu. Ina maana walivyonikamata pale. Kwanza ghafla tu nikatulizwa pale, yani nikapigwa konzi kama mbili tu tatu za haraka haraka tu ta ta ta. Kaa chini. Kaa chini na kaa chini. Unaitwa nani? Nikajitambulisha. Wewe sisi unatujua, sijajibu. Nimepigwa. Madeu kuna magemu wa wanawake. Wanaambia vipi unaiona tight, unatamani mwanamke, wanawake ndio sisi umetukuta sasa. Yaani mnaacha mademu huko huko kwenu, mnaacha wanawake mnakuja porini kumaliza wanyama. Yaani wajua hapo yani kama fujo fulani hivi yani napigwa yani kama mtu anaopiga sijui nyoka. Yani wanapeana zamu, piga huyu, piga huyu. Yani kichwa mpaka ghafla tu kichwa kikawa ni sielewi kinachoendelea. Kama napiga mwizi fulani. Wakaniambia sasa wewe hapa tupo sasa hivi tupeleke kambini sasa. Kambini kwenu. Ina tena hakuna kupiga kelele, uende kimya kimya mpaka tuwakute wale wenzako. Taratibu. Sasa tukaenda pale ndugu yangu. Yani kufika pale ni maana hivi tuko karibu na kambini. Wale wenzangu tayari wameshakuwa wamekaa watu kama wanaotea otea hivi. So, kama walipanga kwa jamaa anaweza kuwaleta huko. Wale kwa pale wale jamaa walipoona kijani tu wakakimbia. Wengine wamepanda basikeli, wengine wametupa basikeli wamekimbia hivi hivi. Bana, bunduki zilipigwa juu. Zilipigwa juu bunduki. Mwisho wa picha akamnasa huyu mmoja. Walivyomnasa yule mmoja, mimi nikaa kama wa pili. Mzee hicho kipigo. Jamaa wangu mmoja ambao anaitwa nani, anaitwa Mwamjeni. Alipigwa vibaya sana. Yaani tukaunganishwa wote. Ina maana sasa mnaambiwa sasa hapa mnataka hamtaki. Ina maana hapa mtakula nyama, simna sababu mnataka nyama. Basi leo ndo mtakula nyama sasa. Ndugu yangu kilichotokea hapo. Ina maana huwezi ukaamini, unatakiwa ule nyama mbichi. Sio kwamba wewe upende, kwa kulazimishwa. Ambao ulikuwa tunazianika nyingine hazijakauka vizuri. Mzee unapewa nyama unaambiwa tafuna na ni mbichi. Ukikataa kutafuna unapigwa konzi kibao. Unaambiwa kama bunduki inaletwa hapa, yani sasa inaletwa mpaka hapa kwenye sikio hapo. Unaambiwa hasa wewe hapo uitafune mpaka uimeze. Huko lazima hata uitafune kwa dakika 10 na kuruhusu ila uimeze. Mzee unameza mwenyewe kwa sababu unaona kama kufa leo kumefanya nini? Kumefika. Mtihani huo ndugu yangu, ila wanapeana ushauri bana, waacheni. Haya tumeshakamata tayari, kwa hiyo tuwaache. Anyie mnakaa wapi? Tukaelekeza tunakokaa. Ina maana mwenyekiti wako tunatajia, mtendaji tunatajia. Ina maana wanatuhoji, washajua hawa tumeshawapata tayari. Kwa hiyo tuwapelekeni kambini. Tukaenda hapo kambini kwao, wameshajenga hivi mabehewa yao fulani hivi, wana mituba yao kama hatuwezi hatuwahi kuyaona. Pale kuna mavyakula, mchele, masoda, makreti. Ina maana yani makreti ya bia pale yapo, maji freshi. Yani pana mazingira yani pale yani kama panaishi watu yani kambini yani mzee manyama pale. Yani kiuhalisia yani hapo ndio kambini kwao, ina maana wanatuhoji kiuhalisia yani ina maana sisi pale tulipo yani ghafla watu walikuta tumekwisha kuwa watumwa. Ina maana pasipokuwa na sababu unapigwa. Yani mtu anapiga anavyotaka yeye. Wengine wanasema bana msije mkawaua. Ina maana ndugu yangu yani ni mtihani mmoja sana. Kama huyo mwenzangu mmoja yani alikuwa amefuga nani, alikuwa na ndevu hivi. Ina maana uwezo ukaamini, jamaa anachukua kibiriti hivi anapiga afu anamletea hapa, anataka kuwasha sigara, Anaambia bali yule mwenzake anamwambia hebu chukua koti hili, anamkaa koti fulani hivi, mkoti mkubwa hivi, ule mkoti kwa ajili ya kufunga upepo, akiosha kiberiti ule moto usiende. Alafu anamsogezea jamaa kwenye ndevu pale, anamwambia wewe umekaa, wewe si ni mtumwa tayari, umekaa chini hapa, jamaa na koti lake pale, alafu anakinga hivi, anawasha hivi, alafu anachaa hapa karibu na ndevu ili akuunguze. Alafu uondoe ufanyeje sasa? Umeshakwama, ndevu zinaungua, akasema kuna anawasha sigara. Aise, yani manyanyaso, yani unaona sasa hapa ni manyanyaso, lakini unaambiwa, unaulizwa swali, je, utakuja kuwinda tena? Naambia mimi niko, je, tukikiachia utarudia hii kazi? Unaongea mwenyewe kwamba sitakuja kurudia kwenye maisha yangu. Yaani mwenyewe unakiri pale pale. Lakini pale bana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni muweza kwa kila jambo, yeye ametuumba sisi. Ai, wengine tumefanya kazi kwa ajili ya shida, sio kwamba tumekaa kufanya kazi tunapenda sana, ni shida tu. Ina maana Mwenyezi Mungu yeye aliongea mambo mengi sana, kuna muda atakiwa ufanye nini, umkubali. Ina maana kama pale aliposema kwamba alladhina idha asabatihum musibatu, alisema pale ndapo mwanadamu atakapokuja kupatwa na mtihani. Kwa hiyo tayari mimi najua kwamba ule ni mtihani Mwenyezi Mungu ameshapanga kama utokee kama hivyo, haina maana. Lakini tupashwa kwenye gari tukapelekwa wilaya moja ya Kilindi, nani sehemu moja ambayo wanaita Songe. Wenyewe walifanya mahojiano na watendaji wetu wa kata, wenyekiti. Sisi ni tumeshakuwa watumwa tayari, hatuelewi tuko wapi, tumeshawekwa ndani kwa hatuelewi, yani tunaishi tu hatuelewi. Mimi sio wenyewe hata huko Songe hatujawahi kufika. Ina maana yani tunaishi tu hatuelewi. Kuja kucheki tunaambiwa kwamba nyie mko huru. Tumekombolewa na nini? Hatujui. Tumesamehewa? Hatujui. Ila tunaambiwa mko huru. Mko huru. Ina maana tulikaa kule sijui kama ilikuwa kama siku kama 9 hivi nahisi. Kama siku 9 hivi. Tunaambiwa sisi tuko huru. Ila hivi kama unatoka sasa, ina maana pale unaweka saini, alafu unaambiwa ongea sasa mwenyewe, hii kazi inafaa haifai? We yule mwenzako alishindwa kuongea, baki tu analia. Yeye kazi yake ni kulia tu, kwa sababu mateso aliyochoma zile ndevu zile. Ama ina maana alichoma zile ndevu mzee, sasa huwezi hata kuangalia. Bana mimi tu niwaambia bana, ndugu zangu, mimi namshukuru Mungu kama leo nitakuwa hivi natoka hivi. Naambia hii kazi mimi ni shida tu iliyonipeleka huku. Ina maana mimi hii kazi nikaachana nayo kabisa kabisa kwenye maisha yangu, na namsihi mwenzangu binadamu wa aina yoyote, hii sio kazi ya kufanya. Kazi sio moja, kazi ni nyingi. Tafuteni, tutafute kazi nyingine, kwa sababu sasa hivi hata ukilima ina maana pia ni mtaji. Unaweza kuwa hujasoma lakini ukijishughulisha, ina maana Mwenyezi Mungu anakupa riziki. Ina maana sasa hivi ina maana ni vitu vingi vya kufanya ukakutana na hela, sio mpaka ufanye mambo ambayo kesho binadamu mwenzako ambao naye kazaliwa kama wewe leo anakuadhibu, kama anamwadhibu labda mnyama fulani hivi, anakupiga kama anampiga labda sio anapiga mwizi. Unajua kipigo inatakiwa kitokee kwa mtu ambao anafanya uhalifu, aidha anaua watu au ni jambazi au ni mwizi. Sasa kuta wewe sio jambazi, sio mwizi, ni mtu, ni binadamu mzuri. Ina maana tunaenda tu kuja kutafuta riziki.
Lakini sasa hivi umebadilika mshala raia mwema,
Kusema ukweli, yani kwanza sasa hivi kwanza nimerudi pale pale pa mwanzo, wakati ni kijana mdogo nasoma chuo, nasoma madarasa, japo sasa hivi nina familia, lakini kuna muda na bajeti, naenda kwa ustazi, najiongeza, ananifundisha, napanga maisha yangu mazuri, tunalima, ina maana najitafutia riziki.
Huko vijijini shamba huko yapo, unawakaribisha watu waje kulima,
Niko vijijini nimetulia sasa hivi. Yaani mashamba yapo, kama wewe ni maana hauna shamba unaweza kukodi shamba eka 3 eka 4, ina maana unaambiwa kwamba ina maana kukodi kwa msimu mmoja tu 30,000 eka hii moja. Kwa maana ukikodi eka zako kwa mfano ni 5, unaweza kukuta kama una nafasi kuna kama 150,000. Ukikodi eka zako 3 kuna kama 90,000 hivi. Alafu kuna wengine ni binadamu ni waelewa. Ukiwa kwa mfano wewe ni maana hauna hela ya kuingia kuanzia shamba, hata maongezi yako yakimkubali anaweza kukuazima, afu baadaye ya kuvuna unamtoa. Au kama unataka eka 4 sijui 120,000 unamtoa na nusu, baadaye unamalizia. Una maana
ya kuuzwa pia yapo.
maeneo ya kuuza pia baadhi wapo, wanaweza kuwa na eka zangu mbili, wale wazee wa zamani kwamba nina eka zangu mbili waliotangulia, ina maana anaweza kukuuzia. Ina maana mazao huku tunapanda kwa mfano nani, mbaazi, mahindi, maharage, unaona alizeti, ndio mazao ambayo anakubali sana huku kwetu sisi. Ina maana mahindi na mbaazi na alizeti inakubali sana. Ina maana yani mara chache sana kuponya. Yani kwa mfano ukuta ekari moja ya mbaazi huwezi kukosa junia 4 5. Ekari moja ya mahindi ukipanda kitaalamu zaidi, ukienda matrekta afu unapanda kitaalamu, 12 junia unaweza kupata junia 10, 11, hata 9 sio mbaya. Pia kucheki kwenye kuuza kwenye msimu junia 40,000, ukikaa kidogo mpaka 60, 70. Yaani kiuhalisia maisha yanafanya nini? Yanaenda. Sasa hivi tumeletewa mpaka mashine za kukamua alizeti. Kwa maana ukipanda alizeti kikubali, unaenda town pale Handeni unakamuliwa, unauza alizeti, unaambiwa pale pale unakamua ndoo 70,000, unaona 60,000, 80,000 pale pale. Kwa hiyo umepata kama junia zako kama 10 au 12 za alizeti, ukikamua pale ndoo zako 10, 11, kidogo 700,000, 800 unapata.
Sogeza maisha.
Unasogeza maisha.
Vijana warudi shamba, pambana maisha, achane na ujangili.
Yaani maisha yanaenda ya nini? Acha mambo ambayo hayana mwendelezo. Maana mwisho wa picha unakuja kufa kikatili. Alafu hata familia, hata msiba wako hauna raha. Unajua hata msiba, kuna msiba unapendeza. Unakufa kama kaua nguruwe bana. Kwa hiyo maana hizo ni mambo sasa hivi namshukuru Mungu mimi nimeacha. Sasa hivi mimi ni mkulima tu stadi, nalima tu na familia yangu sasa hivi na watoto wangu wengine wanasoma shule, unaona. Kwa maana familia yasha naenda kama kawaida tunasubiri kama sasa hivi tunasubiria msimu wa sasa hivi wa avuli, tujipange na shambani mvua inyeshe tupande. Sasa hivi mtoto ukikumwekea hapo ni maana kabiashara hapo maisha yanaenda. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, maana hakuna sababu ya kuumiza kichwa. Kwa maana sasa hivi Tanzania yetu hii nimeamini haina ukabila, haina udini. Unaweza kuwa wewe ni kabila fulani ukaoa kabila fulani. Kitu cha msingi tu kukaa mezani kuongea mkiwa fresh, maisha yanaenda. Ya nini ufanye mambo ambayo kazi kesho kutwa atakuletea mtihani mizito ya yaani unaishi au na hata kujiamini. Tubadilike. Kwa hiyo mimi nasema kiongozi wangu bana, mimi yani kwa sasa hivi polini nimeacha kabisa na haitakuja kusubutu mimi nirudie polini maisha yangu yote. Yaani sasa hivi mimi niko tu, maana tunawekeza tu, kama nimetulia tunaenda kwa ustazi wangu nachukua ya moja mbili. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema fazkuruni adhkurikum, nitajeni mimi nami nitakukumbukeni. Kwa hiyo namtaja Mola kila muda kwa sababu najua kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu ataniwezesha, lakini sasa hivi hayo mambo sisubutu tena. Yaani tena utaweza kunishawishi.
Ndicho Kachala.
Ah, mtoto mdogo jina kubwa. Hilo jina Kachala yenyewe huko huko. Kwa sababu kulikuwa nafanya mambo kidogo. Sasa jua umri makubwa, yaani mtu akinicheki umri mtoto mdogo, unajua chini akapiga pofu, kapiga twiga.
Mambo yalikuwa makubwa.
Ah, bana huyu mtoto mdogo lakini mambo yake makubwa sana. Ndio anko moja ambao alienda mbele yake anaitwa Isa Kiboko. Aliambia vipi Kachala wangu? Watu wakawa wanafuatilia tu Kachala Kachala. Bana huyo jamaa mtoto mdogo ile mambo yake makubwa. Kumbe vile ndio linakaa. Mpaka sasa hivi kuja ucheki mimi ni kwa upande mwingine mimi ni ustazi, lakini sasa hilo jina sasa cheki. Yaani jina kama kiuni hivi. Lakini sasa ndio Mungu mwenyewe kanibariki. Bwana waambia bana nani bana Ali Said, mimi Ali Said nani? Mtoto mdogo jina kubwa Ali Kachala sema poa, lakini mimi ni Ali Saidi Mwendadi, ni maana ni mtoto kabisa aliyotulia hana baya. Ina maana sijakumbwa na kesi aina yoyote tangia maisha yangu, zidi tu kwa na magemu. Ni mtoto ambaye anaishi kwa utulivu mpaka sasa hivi mimi na ustazi wangu maisha naenda. Ni maana na washauri wenzangu wengine wamrudie Mungu, atasamehe kabla ya kuingia hata kwenda mbele ya haki.
Sawa bwana Kachala, muda wako na Mungu.
Asante sana ndugu yangu.